Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kiongozi wa zamani wa Misri afariki dunia akiwa na miaka 91. Rais wa Marekani Donald Trump amesema India itanunua vifaa vya kijeshi vya Marekani vyenye thamani ya dola bilioni 3. Hujambo, jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na basi hivi sasa leo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tutakuwa na makala ya afya, usiache kututizama. Tunaanza na taarifa yetu kuhusu rais wa zamani wa muda mrefu wa Misri amefariki akiwa na umri wa miaka 91 katika hospitali ya kijeshi ya Gala jijini Cairo. Shemeji wa Mubaraka, Jenerali Munir Thabit, amesema familia yake ilikuwa hospitali pamoja naye na ofisi ya rais itapanga mazishi. Mubarak alikuwa kiongozi mwenye nguvu na utulivu Mashariki ya Kati. Aliondolewa madarakani mwaka 2011 kutokana na mapinduzi ya wananchi. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Hosni Mubarak alikuwa madarakani kwa miaka 30 na sawa na viongozi wengine wa nchi za Kiarabu wakati huo, aligeuza taifa hilo kuwa sawa na himaya yake binafsi. Aliwaweka marafiki na familia katika nafasi za juu za madaraka na ilionekana alikuwa anamtayarisha kijana wake kuchukua nafasi yake. Lakini baada ya maandamano ya kipekee ya wananchi iliyodumu siku 18 hapo mwaka 2011, utawala wake ulifika ukingoni na makamu rais wake Omar Suleiman alitangaza habari hizo.
التي تمر بها البلاد.
Kutokana na hali ngumu ambayo Misri inashuhudia hivi sasa, Rais Mubarak ameamua kujiuzulu kutoka wadhifa wake wa urais.
Miezi michache baadaye alionekana kizimbani mahakamani akituhumiwa kwa mauaji ya waandamanaji. Alihukumiwa kifungo cha maisha. Ni hali ambayo hakuna aliyedhani kwamba maisha ya kisiasa ya kiongozi kama huyo yatamalizika hivyo, mtu ambaye hakutarajia kuingia madarakani. Mubarak aliyekuwa makamu rais wakati wa mauaji ya Anwar Sadat mwaka 1981 yaliyofanywa na wanamgambo wa Kiislamu walopinga hatua yake ya kufikia makubaliano ya amani na Israel, alichukua madaraka mara moja. Wakati wa vita vya mwaka 1973 kati ya Israel na Uarabu, Mubarak ndio alipata mashuhuri akiwa mkuu wa jeshi la anga, jambo ambalo lilifanya hali kuwa ngumu kwake yeye kuendelea na makubaliano ya amani ya Israel. Lakini kutokana na msaada mkubwa wa kifedha wa Marekani, aliendelea kutekeleza makubaliano hayo. Na wakati huo alifanya kila awezalo kurudisha uhusiano mzuri na nchi za Kiarabu. Na Husni Abdul Razak, mkuu wa zamani wa chama cha mrengo wa kushoto wa Tagamu, anasema
كان أهم.
Lengo muhimu kabisa la Mubaraka ni kudumisha utulivu na usalama.
kwa upande wa kiuchumi, Mubarak aliahidi mageuzi, lakini umaskini na ukosefu wa ajira uliongezeka hadi mwisho wa utawala wake, na wataalamu wanasema pengine ndio iliyomsababisha kuondolewa madarakani. Kufuatana na mchambuzi wa kisiasa Hisham Kasim, atakumbukwa kama mtu aliyekosa mwelekeo.
We're not talking only about somebody who was really the chargé d'affaires of our country for 30 years and practically did nothing.
Hatumtaji tu kama mtu ambaye alikuwa ni msimamizi wa taifa kwa miaka 30, bali kwa hakika hakufanya chochote.
Okay, he was like the Mr. Night Shift out there to hand over the place to the morning shift.
Hakuna kitu cha muhimu alichokifanya, na hiyo ndiyo historia yake, lakini kitu kimoja, alikuwa mlaji rushwa mkubwa.
This is his legacy.
Mubarak alionekana kama mtu anayetetea maslahi ya familia yake zaidi kuliko maisha ya Wamisri. Afisa wa kijeshi ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kiongozi huyo wa zamani atapewa maziko ya kijeshi, lakini muda haujatajwa bado. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Na rais wa Marekani Donald Trump amesema mapema leo akiwa kwenye ziara huko India kwamba nchi hiyo itanunua vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 3 kutoka Marekani, zikiwemo ndege za helikopta, wakati mataifa yote mawili yakiimarisha uhusiano wao, ikionekana pia kama hatua ya kudhibiti uwezo wa China kwenye eneo la Asia.
I know Prime Minister Modi will agree that this has been a very productive visit for both of earlier today expanded our defense cooperation with agreements for collectors.
Najua kwamba Waziri Mkuu Modi atakubaliana nasi kuwa ziara hii imekuwa yenye manufaa makubwa kwa mataifa yote mawili.
More than $3 billion of advanced American military equipment, including Apache and MH-60 Romeo helicopters, the finest in the world.
Awali leo tumeimarisha uhusiano wetu wa kijeshi wakati tukifanya makubaliano na India kununua vifaa vya kisasa vya kijeshi vya zaidi ya thamani ya dola bilioni 3 za Kimarekani, zikiwemo helikopta za Apache na zile za MH-60 zilizo bora zaidi ulimwenguni.
These deals will enhance our joint defense capabilities as our militaries continue to train and operate side by side.
Mikataba hiyo itaimarisha uhusiano wetu wakati wanajeshi wetu wakiendelea kufanya mazoezi ya pamoja.
India wakati huo huo imeonekana kupiga hatua kadhaa kwenye mikataba ya kibiashara na Marekani. Trump amesema wapatanishi kutoka pande zote wamekuwa wakishauriana kwa miezi kadhaa kuhusiana na ushuru kwenye bidhaa za kilimo, matibabu na teknolojia ya dijitali. Trump pia amefanya kikao maalumu na Waziri Mkuu Narendra Modi pamoja na kufanya mashauriano na wajumbe wa ngazi za juu serikalini wakiangazia kusuluhisha mizozo ya kibiashara. Korea Kusini nayo ina lengo la kupima zaidi ya waumini 200,000 wa kanisa kwenye kitovu cha mlipuko wa kirusi cha korona, wakati nchi inaongeza juhudi kuzuia kuenea kwa kirusi hicho kilichosababisha mauaji na kuathiri watu wengi. Hivi sasa korona inaenea katika nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati. Zaidi ya watu 800,000 wameathiriwa na korona huko China tangu mlipuko ulipozuka katika soko moja la bidhaa za baharini, lakini liliuza wanyama kinyume cha sheria katikati mwa mji wa Wuhan. Idadi ya vifo China imefikia 2663 hadi jana Jumatatu, ikiwa na ongezeko la vifo 71. Lakini shirika la afya duniani WHO limesema mlipuko wa korona China ulianza kushika kasi kuanzia Januari 23 hadi Februari 2 na sasa umeanza kushuka. Hata hivyo, mlipuko wa korona huko Iran, Italy na Korea Kusini na kesi za mwanzoni katika baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati umezusha wasiwasi wa kuenea kwa korona kote duniani. Korea Kusini imeripoti kifo cha mtu wa 10 na hakuna maambukizo kwa watu 144, hivyo kufikisha idadi ya 977. Rais Moon Jae-in amesema hali ni mbaya.
Ndege ya shirika la Uturuki iliyokuwa inasafiri kutoka Iran hadi Istanbul imelazimishwa kutua Ankara kufuatia ombi la Wizara ya Afya ya Uturuki baada ya abiria kwenye ndege hiyo kushukiwa kuambukizwa virusi vya korona. Abiria 17 kwenye ndege hiyo, 12 kutoka Qom nchini Iran, wanashukiwa kuambukizwa virusi vya korona na watatengwa katika sehemu maalum mjini Ankara. Uturuki ilifunga mipaka yake na Iran na kuahirisha safari zote za ndege baina ya nchi hizo mbili kufuatia mlipuko wa virusi vya korona ambao umeua watu 16 Iran. Watu 7 wameuawa na wengine 150 kujeruhiwa katika mapigano kati ya makundi mawili yanayopingana katika mji mkuu wa New Delhi, India. Mapigano hayo ndiyo mabaya zaidi mjini humo tangu kutokea maandamano ya kupinga sheria mpya ya uraia yaliyoanza miezi miwili iliyopita. Mapigano yametokea kaskazini mashariki mwa mji huo kati ya maelfu ya watu waliokuwa wakiandamana, wengine wakipinga na wengine kuunga mkono sheria mpya kuhusu uraia. Polisi wamepata wakati mgumu kutawanya makundi hayo ya watu wakitumia gesi ya kutoa machozi na grenedi za moshi, huku watu wakirushiana mawe, kuchoma moto magari na vituo vya kuuza mafuta ya petroli. Hali ya wasiwasi imeenea katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, baada ya maafisa wa polisi kuvamia makao makuu ya jeshi wakitaka mazingira bora ya kufanya kazi na kusababisha makabiliano ya risasi yaliyopelekea vifo vya maafisa wawili na darzeni kujeruhiwa. Barabara kuu inayopita katikati mwa mji ilifungwa na barabara zingine kubaki tupu bila watu na kupelekea jiji hilo kutengwa na sehemu zingine za nchi. Katika taarifa ya maandishi, Wizara ya Sheria imekemea tukio hilo na kulitaja kama linalofanana na jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Jovenel Moise. Ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Haiti imeeleza kusikitishwa na tukio hilo na kuhimiza maafisa wa polisi kurejesha hali ya utulivu mjini humo. Na serikali ya Malaysia imesambaratika baada ya Waziri Mkuu Mahathir Mohamad kujiuzulu. Mahathir amejiuzulu kufuatia juhudi za kundi la upinzani kutaka kuunda muungano mpya katika hatua ya kumzuia Anwar Ibrahim kuingia madarakani baada ya Mahathir mwenye umri wa miaka 94 ambaye amekuwa kiongozi mkongwe zaidi duniani. Lakini Mahathir ameteuliwa kuwa kiongozi wa muda huku harakati kali za kisiasa zikiendelea kuunda serikali mpya.
Shukran sana kwa taarifa hizo mbalimbali za kidunia kutoka chumba chetu cha habari. Wiki hii utawala wa Trump umeanza kutekeleza sera mpya iliyoidhinishwa na mahakama ambapo watu wanaoingia nchini kama wahamiaji wanafanyiwa uchunguzi wa kina zaidi kwa lengo la kuwachuja wale wanaodhaniwa kwamba watategemea programu za serikali za misaada ya umma. Lakini wakosoaji wanaona sera hiyo kama ubaguzi wa kiuchumi. Na kama anavyoeleza Adita Dune Ali, sera hizo zitaathiri zaidi raia wa kigeni wa kipato cha chini wanaotafuta visa za uhamiaji au makazi ya kudumu nchini Marekani. Sande Shomari anasoma taarifa hii.
Sheria hiyo mpya inawapa fursa maafisa wa uhamiaji wa Marekani kukataa waombaji ambao wamewahi kupokea misaada ya umma kwa njia ya fedha taslimu au misaada mbalimbali ya kuishi, au wanaweza kuhitaji msaada huo mara tu watakapowasili Marekani. Wakosoaji wanaita vigezo hivyo kuwa ni mtihani wa utajiri unaolenga wanyonge kiuchumi.
People who have higher incomes are less likely to be at risk.
Watu ambao wana mali nyingi wana uwezekano mdogo wa kuwa hatarini, na wale ambao wana elimu ndogo au familia kubwa au kipato kidogo, wote watakuwa kwenye hatari kubwa ya kunyimwa kwa msingi wa mtihani huu.
Mchambuzi Mark Greenberg anasema kwamba waombaji viza kutoka nchi masikini wasio weupe watakuwa kwenye hatari kubwa ya kukataliwa kupata viza au ukaazi wa kudumu kwa Marekani, maarufu kama green card.
The likelihood of having negative factors was
Uwezo wa kuathirika na sheria hii ni mkubwa zaidi kwa wamiliki wa green card wa hivi karibuni kutoka nchi za Mexico au Amerika ya Kati au Caribbean kuliko ilivyokuwa kwa wale wa kutoka Ulaya, Australia au New Zealand.
or Australia or New Zealand.
Waunga mkono wa sera hiyo mpya wanatupilia mbali madai ya upendeleo.
It's a neutral rule that applies to everyone of every color.
Ni sheria isiyoegemea upande wowote ambayo inatumika kwa kila mtu wa rangi yoyote, awe mweupe, kijani, hudhurungi, manjano au wewe uwe ni wa kutoka katika nchi yoyote ile.
White, brown, yellow, from any country, the same. If you're a well-off person of one race from one country, you're going to be better off than a person of another race than another country to get in it.
Sera hii inatarajiwa kupunguza kwa utolewaji wa viza na vibali vya kuishi Marekani vijulikanavyo kama green cards. Kulingana na wizara ya mambo ya ndani ya nchi, mwombaji anaweza kuboresha nafasi ya kupata viza ya uhamiaji kwa kuonyesha uthibitisho wa mali au mapato, uthibitisho wa bima ya afya ya kibinafsi, kupata ajira Marekani au kujitolea kwa msaada wa kifedha kutoka kwa mtu anayeishi Marekani. Baadhi wanaona ni fursa ya kuokoa fedha za umma na kuboresha soko la ajira kwa wafanyakazi wa Marekani.
While the taxpayer may have, a cheaper widget made on substandard wages, which are a market distortion, they're on the back end paying through larger government and larger social service programs that go into healthcare costs for any sort of other welfare, whether it's food stamps, and the crime cost.
Wakati mlipa kodi anaweza kuwa kwenye kipengele cha chini kutokana na mishahara midogo ambao ni upotoshaji wa soko, kwa upande wa nyuma wanalipa kupitia miradi mikubwa ya serikali ya huduma za kijamii kwenye huduma za afya na miradi mingine ya kusaidia, ikiwa kama ni chakula au gharama nyingine za uhalifu.
Mashirika makubwa ya Marekani yamekashifu sheria hiyo kama kikwazo cha kukabiliana na waajiri wa Marekani ambao wanataka kuajiri talanta za kimataifa. Utekelezaji wa sheria hiyo unakuja baada ya mkurugenzi wa ofisi ya usimamizi na bajeti Mick Mulvaney kunukuliwa akisema kwamba Marekani inahitaji kubwa la wahamiaji zaidi wanaofuata sheria. Sera hiyo ilianza kutumika rasmi siku ya Jumatatu katika majimbo yote ya Marekani isipokuwa Illinois, ambako imesitishwa kwa sababu ya uamuzi wa mahakama ya serikali kuu.
Na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema hakuna makubaliano rasmi baina ya Russia na Jumuiya ya Ulaya, Ujerumani na Ufaransa kufanya mkutano kufuatia kuenea kwa ghasia huko Syria.
Sayın Macron'la aynı şekilde Merkel ve Sayın Putin arasında tam bir ittifak.
Hakuna makubaliano rasmi baina ya Bwana Macron na Merkel na Bwana Putin.
Jumamosi, Erdogan alitangaza kuwa atafanya mkutano na viongozi wa Russia, Ufaransa na Ujerumani Machi 5. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Uturuki Jumanne amesema badala yake atafanya mkutano wa ana kwa ana na Rais Putin, pengine Istanbul ama Ankara. Waasi wanaoungwa mkono na jeshi la Uturuki wamechukua udhibiti wa mji wa Nirab kaskazini magharibi mwa Idlib. Wamesema hayo maafisa wa Uturuki na waasi. Hili ni eneo la kwanza kuchukuliwa tena na vikosi vya serikali ya Syria kwenye jimbo hilo.
Vikosi vya Uturuki vimeshambuliwa vikali kutoka kwa wanajeshi wa Syria mwezi huu kaskazini magharibi mwa Idlib, eneo la mwisho lililokuwa linadhibitiwa na waasi. Mapambano hayo yameshawishi kufanyika mashauriano baina ya ujumbe wa Uturuki na Russia huko Moscow na Ankara, ambayo hadi sasa yanaonekana kuzaa matunda. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tutarejea baada ya tangazo hili, usiondoke kando ya televisheni yako. Shukrani sana kuendelea kuangalia habari tendeti kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wanawake wanaomshutumu Harvey Weinstein kwa makosa ya unajisi na unyanyasaji wa kingono wamefurahishwa na hatua ya mahakama ya kumkuta na hatia mtengenezaji filamu huyo mashuhuri. Mahakama mjini New York, Marekani imempata Weinstein mwenye umri wa miaka 67 aliyekuwa maarufu sana kwenye filamu ya Hollywood na makosa ya unajisi wa kiwango cha 3 na uhalifu wa kingono. Mahakama hata hivyo ilimuondolea makosa ya unyanyasaji wa kingono. Weinstein anakabiliwa na hukumu ya miaka 25 gerezani kwa makosa hayo yanayowahusu wanawake wawili. Mawakili wake wanasema atakata rufaa. Mkurugenzi huyo wa filamu wa zamani vilevile anakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya Los Angeles ya kuwashambulia wanawake wawili mnamo mwaka wa 2013. Kwa ujumla, wanawake 80 wamemshutumu Weinstein kwa unyanyasaji wa kingono anaodaiwa kufanya kwa muda wa miongo kadhaa, ikiwemo dhidi ya waigizaji Gwyneth Paltrow, Uma Thurman na Salma Hayek. Na katika taarifa nyingine, mji wa Bangassou kusini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati uligubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2013. Amani ya taifa hilo ilipotea kabisa mwaka 2017 wakati wanamgambo wa Anti-Balaka hasa kutoka jumuiya ya Wakristo walipowachinja raia wa Kiislamu 72 na walinda amani 12 wa Umoja wa Mataifa. Mapema mwezi huu wakuu watano wa Anti-Balaka wamehukumiwa. Kujua mengi zaidi tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari akitusimulia zaidi.
Mji wa Bangassou ulio kusini mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati sio maarufu sana, lakini ulinusurika kutokana na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ya mwaka 2013 yaliyoendelea kuwa umwagikaji wa damu kwa kuzingatia msingi wa kidini na kikabila. Lakini miaka ya utulivu na amani wa mji huo iliisha ghafla mwezi Mei mwaka 2017 wakati wapiganaji wanaojiita Anti-Balaka kutoka jamii kubwa ya Wakristo walipoingia mjini humo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, wapiganaji hao waliua Waislamu 72 na walinda usalama wa Umoja wa Mataifa 12 pamoja na kuteka nyara karibu Waislamu 2000 waliokimbilia kujificha kanisani. Wapiganaji hao waliwashutumu raia kwa kushirikiana na wapiganaji wa Seleka ambao ni muungano wa waasi wenye idadi kubwa ya Waislamu ambao walipindua serikali ya Francois Bozize mwaka 2013. Mapinduzi hayo yalisababisha machafuko ya kila mara, lakini waliopanga mapinduzi hayo walikamatwa na kushtakiwa. Mahakama mjini Bangui iliwapata na hatia machifu watano wa Anti-Balaka ya kutenda uhalifu dhidi ya binadamu hapo Februari 7. Maamuzi ya mahakama yalikuwa ya kihistoria katika nchi ambayo makosa kama hayo yalikuwa yameanza kuonekana kama ya kawaida. Ismail Diki, mkazi aliyepoteza makazi, anaitaka serikali kuchukua hatua zaidi.
Je dis à la MINUSCA et au gouvernement
Naiambia UNMISKA na serikali kuchukua hatua za kutosha kuwakamata wahalifu waliosalia hapa Bangassou, kwa sababu iwapo hawatawakamata na UNMISKA na serikali, tuna wasiwasi kwamba vitendo hivi vinaweza kujirudia tena, kwa sababu wahusika bado wapo hapa mjini. Wahalifu wenyewe waliozaliwa mjini bado wapo.
Mkataba wa amani uliosainiwa mwaka 2018 kati ya viongozi kutoka jamii za Waislamu na Wakristo ulianzisha mchakato wa maridhiano. Miezi 10 iliyopita, Baba Kete, mfanyabiashara maarufu, alirejea nyumbani kwake kuishi katika mabaki ya nyumba yake iliyoharibiwa wakati wa vita mwaka 2017. Kete anadai kwamba juhudi za maridhiano bado zinawezekana kabisa katika sehemu ambayo Waislamu na Wakristo mara nyingi wanatoka katika kabila moja au hata familia moja.
Mais comme on n'a pas de FACA, on n'a pas de gendarmes, on n'a pas de policiers.
Hatukuwa na wanajeshi, hatukuwa na polisi, ndio maana watu walituvamia na kutuua kama wanyama.
Bon, comment on peut...
Angalia nyumba yangu, kila kitu kiliharibiwa, mbuzi wetu, ng'ombe, kila kitu kiliibiwa.
C'est pour cela que les gens sont venus nous tuer comme des animaux.
Hivi sasa tunaishi maisha magumu bila chochote.
Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inawatuhumu Wakristo mashuhuri kwa kuwapotosha wananchi na waliunga mkono wapiganaji wa Anti-Balaka wakiwa na lengo la kuwaibia wafanyabiashara tajiri Waislamu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na Umoja wa Ulaya umesema uko tayari kwa mazungumzo kuhusu uhusiano mpya na Uingereza katika masuala mbalimbali kuanzia biashara mpaka usalama. Mawaziri wamesema leo Jumanne, lakini wameonya kuwa mashauriano huenda yakawa magumu sana na huenda yakafeli kama London haitashughulikia suala la mpaka na Ireland. Uingereza iliondoka katika Umoja wa Ulaya mwezi uliopita baada ya zaidi ya miaka 3 ya mazungumzo mazito ya kujiondoa katika umoja huo. Mazungumzo hayo yalikuwa na mchanganyiko katika masuala nyeti kuhusu mpaka wa Ireland, eneo pekee la ardhi kati ya umoja huo wa Uingereza. EU inasema Uingereza haitalipa ushuru na wala kuwa na mgao katika siku za usoni. Uingereza inafanya mauzo ya nje ya takriban asilimia 45 na kununua bidhaa kutoka nje kwa asilimia 53 kutoka mataifa 27 wanachama wa EU. Kwa mabadilishano inaitaka London kukubali kutoyawekea masharti baadhi ya makampuni ya Ulaya. Uingereza itatoa msimamo wake Alhamisi wiki hii na pande zote zinataka makubaliano yafikiwe ifikapo mwishoni mwa mwaka, wakati kipindi cha sasa cha mpito cha Uingereza kinapomalizika. Tuelekee moja kwa moja hadi Zimbabwe ambapo shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema linahitaji dola milioni 103 kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Zimbabwe, ambako zaidi ya nusu nzima ya watu wa nchi hiyo wana njaa kutokana na ukame na uchumi uliodorora. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Columbus Mavunga anatuarifu zaidi katika taarifa hii inayosimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wilaya ya Mozi nchini Zimbabwe katika mpaka na Msumbiji ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukosefu wa chakula. Mkulima Justina Marimbindi mwenye umri wa miaka 75 anasema miezi kadhaa ya ukame imeharibu mazao yake.
Ghala langu hivi sasa halina kitu. Hili ni shamba langu. Tunalima lakini halitoi matunda. Nimeuza mbuzi wangu. Hakuna matumaini yoyote kwamba nitapata chochote hapa shambani. Hivi sasa tunategemea vipeperushi hivi.
Lakini siyo kila raia wa Zimbabwe anayehitaji chakula anapata. Rudia Kahwenya mwenye umri wa miaka 94 alirudishwa wakati alipokwenda kwenye kituo kinachogawa chakula.
Niliambiwa kwamba jina langu halipo katika orodha, pengine watanipa wakati mwingine. Kwa sasa inabidi nimtegemee mtoto wangu wa kike. Ndio maana nimekuja nyumbani kwake baada ya kutopewa chochote. Lakini anahitaji msaada wa chakula kwa sababu na yeye mazao yake yameshindwa kumea na anahitaji kulisha watoto wake.
Mvua zilizonyesha hivi karibuni katika maeneo mbalimbali zimeleta matumaini kwamba ukame uliokithiri Zimbabwe unaweza kuisha. Lakini shirika la chakula duniani WFP linasema takriban watu milioni 8 bado wanahitaji msaada wa chakula mpaka kipindi kingine cha mavuno.
Difficult for rural populations who are struggling with the lack of rain to grow enough food to meet their needs, and difficult for urban populations who are unable to find the piecemeal work that they normally rely on and are seeing rising prices and sometimes stock shortfalls in the shops.
Ni vigumu kwa maeneo ya mashambani ambao wanataabika na ukosefu wa mvua kukuza mazao yao, chakula cha kutosha kufikia mahitaji yao. Ni vigumu kwa maeneo ya mjini ambao wanashindwa kupata mlo ambao wamekuwa wakipata. Sasa tunashuhudia ongezeko la bei za bidhaa na mara nyingi kunakuwa na upungufu.
So we're scaling up our programs, but in order to sustain urgent food assistance and resilience programs, we need an additional $103 million for the next 6 months.
Kwa hiyo tunaongeza juhudi katika programu zetu ili tuweze kudhibiti. Tunahitaji dola milioni 103 kwa kipindi cha miezi 6 ijayo.
Lakini hata kama chakula kimeongezeka, uchumi wa Zimbabwe unaotaabika na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu itaendelea kushuhudiwa katika taifa hilo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Dharuba kali ya mchanga wa jangwani umewasili hii leo katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, baada ya kupita visiwa vya Canary na Mauritania. Ingawa dharuba ya vumbi ni kawaida katika kanda hiyo ya jangwa la Sahara mnamo msimu wa mwezi wa Januari hadi Aprili, lakini idara ya utabiri wa hali ya hewa katika nchi hizo zinaeleza kwamba hiyo ni dharuba ya kipekee kutokea ambapo mtu hawezi kuona umbali wa mita 100. Mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Mauritania, Sidi Oudi Muhammad, anasema dharuba inatarajiwa kumalizika siku ya Jumatano nchini mwake na kuwataka waendesha magari kuchukua tahadhari kubwa na hata kutoendesha magari wakati wa hali mbaya ya hewa. Magari yamelazimika kwenda mwendo wa pole pole kabisa katika miji mikuu ya Dakar, Senegal na Nouakchott, Mauritania. Viwanja vya ndege vimefungwa kutokana na dharuba hiyo, ingawa kiwanja cha ndege katika kisiwa cha Canary kilifunguliwa tena asubuhi ya leo. Masoko na wachuuzi katika miji mbalimbali ya nchi hizo mbili hawakufungua biashara zao kutokana na upepo mkali na mchanga. Na katika makala yetu ya afya hivi leo tunaelekea huko Tanzania, ambapo wakati Tanzania ikiwa na uhaba wa watumishi katika sekta ya afya kwa asilimia 52, hali hiyo inaelezwa huenda ikapungua kufuatia agizo la Rais Magufuli kuagiza ajira mpya 1000, huku Wizara ya Afya nchini humo ikiwa imekwishaomba vibali vya ajira za watumishi wa afya 12,775 katika bajeti ya mwaka huu wa fedha. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amezungumza na Rais wa MAT Elisha Osati na kuandaa taarifa ifuatayo.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaeleza kuwa nchini Tanzania uwiano wa daktari mmoja ni kuhudumia wagonjwa 1000. Licha ya maboresho yanayoendelea kufanyika katika sekta ya afya ikiwemo ujenzi wa miundombinu kama majengo, kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na huduma za kibingwa, bado changamoto ya watumishi inatatiza sekta hii. Kwa mujibu wa Rais wa MAT Elisha Osati, Tanzania kuna uhaba wa madaktari kwa asilimia 61, hivyo ujio wa madaktari hao 1000 kwa sehemu utasaidia kupunguza changamoto hiyo.
Na ukiangalia madaktari ambao wameajiriwa na serikali wako karibu 5,900 hivi, na kwa takwimu ambayo tulipewa jana kutoka kwa msajili pia wa madaktari ambao wamesajiliwa lakini hawana kazi walikuwa karibu 2,300. Kwa hizi nafasi ambazo tumepewa 1,000 nafikiri zitatusaidia sana.
Hata hivyo, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani linaeleza kuwa ipo changamoto kote ulimwenguni ya kutokuwa na usawa katika kutawanya watumishi wa afya na hivyo maeneo ya pembezoni kuathirika zaidi na hali hiyo. Matarajio ya MAT ni kuona utawanywaji wenye uwiano wa wataalamu hao watakaoajiriwa.
Hii inaenda kufidia gap kule ambapo kumekuwa na upungufu mkubwa wa madaktari. Kwa hiyo tunaamini madaktari hao watakuwa deployed au watakuwa na uwezo kwenda sehemu zote, iwe ni mijini iwe ni vijijini.
Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani linaeleza kuwa ukanda wa Afrika ukiwa na asilimia 24 ya magonjwa katika ulimwengu, lakini bado ina asilimia 3 tu ya watumishi wa afya na chini ya asilimia 1 ya rasilimali fedha, huku ikitaka nchi za Afrika kuzingatia azimio la Abuja la kuongeza bajeti ya afya kufikia asilimia 15 ya bajeti kuu ya mwaka. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na taarifa hiyo ya Idi Uwesu ya afya kutoka Dar es Salaam, Tanzania ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Unaweza kuwasiliana nami pia kupitia mtandao wa Facebook na Instagram @MaryMgawe. Vile vile tufuatilie katika mitandao yetu ya VOA Swahili. Hadi hapo kesho, usiache kutuangalia. Tukutane tena katika Duniani Leo. Shukran sana na usiku mwema.